Yes, nikwambie nini Mtanzania Mwanaafrika Mashariki ambaye unaifuatilia Bona TV, zaidi ya dabi ya Kariakoo, lakini pia zaidi ya mwenyeji Young Africans. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, tutaongea na mashabiki, tutaongea na wapenzi wa soka, lakini sauti ya Young Africans lazima isikike. Nipo na Prince of Young Africans, si mwingine ni ALLY Kamwe. Naenda naye kupiga stori nyingi sana ambazo zinahusu Young Africans. Wanaelekea kwenye dabi, wamepangiwa na timu kutoka Tunisia, Club Africans. Wanajipangeje Young Africans? Wapi ambapo watakwenda kuwafanya mashabiki wa Yanga warudishe ile furaha yao ambao kwa siku chache za karibuni zimepotea? Ali, mambo vipi?
Safi, niambie mzee.
Kama kawa.
Kama kawa bwana.
Si haba, tumefika katika moja ya ofisi ambazo bora kweli kweli, bila shaka yote kongole sana kwenu.
Shukrani sana bwana.
Ali, tunakwenda kuanza. Siku chache zilizopita Young Africans wamepangiwa hatima yao kwenye shirikisho. Watu wengi wakawa wanasema huenda akakutana na fulani na fulani, lakini huyu hapa African Club ama African de Tunis mmepangiwa nao kutoka Tunisia. Kwanza kama timu mmejipangeje, mmejiandaa kivipi kuelekea katika mchezo huu?
Yes, ni draw nzuri. Ni draw nzuri kwa sababu Club Africain ni timu kubwa na timu kongwe pale Tunisia. Ukimuondoa Esperance de Tunis, anafuatia yeye Club Africain kwa kutoa mataji mengi ya pale ndani. Lakini pia tunacheza na timu ambayo taifa lake la Tunisia linashika nafasi ya pili kwa kutoa mataji mengi ya kombe la shirikisho. Kwanza ni Morocco, alafu wanafuatia wao. Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba tunacheza na timu ambayo ina uzoefu kubwa, lakini pia taifa lile lina uzoefu na ukongwe wa kuchukua haya mataji. Kwa hiyo ni ratiba ngumu, ratiba nzuri, na Young Africans tumeipokea kwa mikono miwili na tupo tayari kuonyesha mashabiki na wanachama wetu kile ambacho viongozi walijifunza, kile ambacho benchi la ufundi na wachezaji walijifunza kwenye Champions League kuja kwenye Confederation. Kwa hiyo tupo tayari kwa hiyo ratiba.
Malengo ya Yanga kimataifa kwenye Champions League yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. Kwenye shirikisho je, yamebadilika, yamekuwa makubwa zaidi ama yameshuka?
Hapana, sasa hivi tunaanza kutafuta kila ambacho kiko mbele yetu tukimalize kwanza. Target kubwa kama nilivyosema ilikuwa ni Champions League. Tumeangukia kwenye Confederation na naona tuna kila sababu ya kucheza group stage, kwa maana ya nguvu ambayo tuliweka kwenye Champions League haikuwa bahati yetu kupita mbele ya Al Hilal, lakini naamini tuna uwezo, tuna utayari wa kupambana na Club Africain na kupata matokeo mazuri huko.
Ni timu ambayo si kwamba ni kwa mara ya kwanza inafika katika ardhi ya Tanzania. Wamecheza na Kipanga ya Zanzibar. Na Kipanga walipofanikiwa kupata sare kwenye mchezo wa kwanza, lakini wa pili wakaenda kula wiki 7. Kwenu nyinyi Young Africans mmejipangeje kimazingira, kwa sababu wanaonekana wakija ugenini wanakuwa si bora, wakirudi kwao ndio kuna ubora mkubwa sana, hasa kwenye ardhi ya Tanzania hapa?
Hata hiyo suluhu walioipata Zanzibar ni ubora wa klabu yao kwenye kucheza vizuri mchezo wa away. Kwa mimi naamini Club Africain ni wazuri nyumbani na ugenini. Kubwa ambalo sisi tunajiandaa nalo ni focus ya nini tunakwenda kufanya dhidi yao na nini tumejifunza kwenye haya mashindano. Lazima tuwe na utayari wa kutumia home ground advantage, tuwe na uwezo wa kushinda katika uwanja nyumbani, kwa sababu ukifanya assessment timu nyingi kwenye Champions League, kwenye Confederation zimesonga mbele baada ya kuwa na home ground advantage. Kwa hiyo lazima Young Africans tujifunze na tuwe na nguvu ya kutumia uwanja nyumbani kupata haya matokeo. Kwa hiyo Kipanga ile ilikwisha, ni mpinzani tofauti, huwezi kumkompea na Yanga, na Yanga itakuwa na approach yake na mimi tusaidia kufanya vizuri.
Hivi Ali, nianze kwanza na swali. Kwa mfano ikatokea safari yenu ya kwenda kwenye hatua ya makundi shirikisho ikakwamia kwa Club Africans, tuseme Young Africans imefeli kimataifa?
Unajua mpaka watu wanafika kuchukua ubingwa wa Champions League au Confederation, maana kuna timu nyingi zimeshindana, alafu kuna mmoja ambaye anakwenda mwisho anakuwa bingwa. Sisi tutakuwa tunaangalia malengo ambayo tuko nayo. Kama tutashinda qualify kwenye group stage, maana yake ni kwamba tutarudi chini kufanya assessment ya msimu wetu taifa, tujue kwa nini tumeshindwa qualify kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo inaweza kusemekana kwamba Young Africans ilifeli kuachieve malengo ambayo walijiwekea, lakini kwenye football hayo ni mambo ya kawaida na huwa yanatokea, kwa sababu even timu za Ulaya kubwa ambazo zimeinvest sana zina malengo ya kuchukua Champions League, Malengo ya kucheza fainali na zinashindwa kuachieve. Kwa hiyo sisi malengo yetu ya group stage, tukiishia hapa kwa Berkane, tutakaa chini kufanya assessment kwa nini tumekwamia hapa.
Ali, baada ya kutolewa na Al Hilal, kila mtu amekuwa anapata upana wa kutoa maoni yake na kuna maoni mengi sana yametolewa. Wengine wakisema huenda Young Africans hawana ile morali ya kimataifa, wengine wakisema kuna eneo fulani wanakwama, wengine wanataja hadi kocha. Niambie, wewe unadhani ni kipi ambacho kiliwakwamisha kwenye Champions League kwenda katika hatua ya makundi?
Hapana, mimi naamini tukiwa tuna discuss sisi kuhusu kocha, tuna discuss nini, ni kuikosea heshima sana Al Hilal. Wao pia walijiandaa, na kama unafuatilia dakika 180 zilikuwa za ushindani hapa nyumbani na kule kwao. Yanga haikutolewa kinyonge, hata kule tulipambana. Tulidominate sehemu kubwa ya mchezo, lakini hatu create nafasi za kufunga magoli. Kwa hiyo naamini ni sababu za kimpira ndio maana Al Hilal walishinda, si kwa sababu ya kocha, si kwa sababu ya morali au nini, sababu za kimpira ambazo zilipelekea Young Africans zikatolewa na Al Hilal. Kwa hiyo hatuna excuse ya kumtupia mtu lawama. Kama taasisi tunajua tulicheza na timu ngumu na ilitupa changamoto nzuri kwenye hiyo stage.
Mtazamaji wa Bona TV, twende wapi sasa? Kariakoo, Simba, Yanga. Tukanase kwenye dabi ya Kariakoo bwana. Hapa ambapo watu wengi macho na masikio yamewekeza siku ya tarehe 23 Jumapili tu hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Nikupe kwanza data. Michezo mitano ya mwisho iliyopita kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mmekuwa ni vinara wa dabi na watu wengi wamekuwa Yanga wakimwamini sana hapa kwenye dabi. Mmeshinda miwili, mitatu mkienda sare, huku Simba akipata kutopata alama tatu kwenu. Kwanza hii inawafanya iongoze morali zaidi ya kupambana muendeleze rekodi hiyo, ama inawapa mtihani mkubwa wa kufanya muendeleze hiyo rekodi?
Kwanza lazima tukubaliane, kushinda dabi sio kitu rahisi. Ni mchezo mkubwa na ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo Young Africans kuwa na rekodi ya kushinda michezo mitatu na sare mbili ni kitu ambacho inabidi Yanga ipewe credit yake kwenye maandalizi, lakini pia kwenye performance ya kwenye pitch. Hii rekodi haitufanyi sisi tukabweteka kwa sababu hatujamfunga mpinzani dhaifu. Simba ni moja ya klabu ambayo ni title contenders kwenye ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo ukiwa unacheza msimu ukipata pointi 4 au 6 kwa title contenders mwenzako, maana yake wewe unakuwa kwenye wastani mzuri wa kutoa ubingwa. Kwa hiyo inatupa hamasa, inatupa morali ya kutamani kufanya vizuri kwa sababu tunatamani kutetea taji letu kwa mara ya pili mfululizo.
Kumekuwa kuna mijadala mingi inayoelezwa katika klabu yenu. Labda msimu kwenye eneo lenu la ulinzi kuna sehemu mmekwama. Kozi msimu uliopita ilikuwa ni moja ya klabu ambayo ni ndondo kweli kweli kwenye eneo lake la ulinzi. Mmeruhusu magoli 4 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku mtani wenu akiruhusu magoli 2. Watu wanaanza kupata wasiwasi. Huenda kuelekea kwenye hii dabi watu wakatumia huo udhaifu. Unadhani kwanza, hadi nazungumza hapa nawe kama mchambuzi lakini pia kama msemaji wa Yanga. Kwa uwezo wa eneo la ushambuliaji wa Simba mnaweza mkachomoka hapo, kwa sababu kwenye michezo iliyopita ilionekana mengine midhaifu lakini mliruhusu goli. Lakini pia mmejipanga vipi kutoruhusu mabao ama bao katika mchezo huo?
Yanga ameruhusu magoli 4 kwenye michezo mingapi?
Michezo 6 ya ligi kuu.
Mimi siamini kama hiyo ni rekodi mbaya unless tunafanya comparison na Simba, lakini siamini kama ni rekodi mbaya. Lakini mimi naamini Young Africans mwanzoni mwa msimu ukuta wetu ulipata shida kwa sababu baadhi ya wachezaji walikuwa wamepitia kwenye fatigue ya kucheza mfululizo bila kupumzika, kwa hiyo miili ikawa imechoka. Lakini kama unafuatilia hivi karibuni tayari wachezaji wetu wamerecover vizuri. Nondo Mwamnyeto amerudi, Yannick Bangala atarudi kwenye nafasi yake, Dickson Job yuko moto, Juma Shabani yuko vizuri, Shomari yuko vizuri. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu kwenye safu ya ulinzi sasa hivi imezidi kuimarika. Na huu mchezo kwa mfano wa Simba, it's a moment ambayo hawa wachezaji inabidi wathibitishe quality yao. Kwa hiyo Simba wana rekodi nzuri ya kufunga hivi karibuni, wana washambuliaji wapo kwenye form, lakini wanajua wanakutana na ukuta ambao ni mzuri pia, ukuta ambao unaweza kuja kuwapa changamoto nzuri kwenye huo mchezo. Kwa hiyo hatuna mashaka na wala hatufikirii hizo goli 4 ambazo tumefunga, sababu tayari kwenye uwanja wa mazoezi safu yetu ya ulinzi inatuonyesha kuimarika zaidi.
Ni mchezo wako wa kwanza ALLY katika kiti ambacho umekalia wa dabi ya Kariakoo. Hauna pressure yote wewe binafsi, pressure ile ya dabi. Ni mchezo mkubwa huu Afrika Mashariki na Kati, naelewa. Hauna pressure yote ambayo unaipata kutoka kwenye mchezo?
Kama nimevuka pale kwa Al Hilal huko hakuna pressure kaka.
Pale palikuwa pagumu zaidi.
Pale palikuwa pagumu zaidi, lakini hapa kwa huyu Simba hapana pressure yoyote kaka.
Kawaida tu.
Huyu nimeanza kusherehekea ushindi wake nikiwa shabiki. Kwa hiyo nishazoea yani. Tangu nikiwa shabiki nasherehekea tu tukiwa tunakula nyama ya mtaani. Kwa hiyo hakuna pressure, ni kitu ambacho cha kawaida.
Hata maandalizi ya Young Africans huko Avic Town ni kawaida tu, hakuna kingine kikubwa ambacho kinaweza kuwa kinafanyika.
Hapana, kwenye issue ya maandalizi ni tofauti. Nimekwambia tunacheza na title contenders mwenzetu, kwa hiyo we have to prepare kwa kiasi kikubwa, yani tujiandae kwa maandalizi ambayo yatupelekea kupata alama tatu. Kupata alama tatu kwa Simba sio rahisi. Nyinyi mnaona rahisi sababu Yanga amepata mfululizo, lakini sio rahisi. Inabidi tufanye maandalizi ya kweli, tuinvest kwenye quality kwenye pitch, tuna mwalimu mzuri. Hiyo ndio sababu inafanya sisi tupate matokeo mazuri. Hamna uchawi mwingine zaidi ya kuiandaa timu na kuwa na maandalizi mazuri ya kujali wachezaji kwenye camp.
Itakuwa ajabu sana nisipomtaja King of the Derby, Fiston Mayele. Ni dabi moja tu kutoka tu nchini hajafunga. Inawezekana akaathiriwa na matokeo yaliyopita dhidi ya Al Hilal kutolewa Champions League, labda morali ya timu ikawa imeshuka na watu wakatumia huo udhaifu, ama tutarajie kumuona kwenye ubora ule ule.
Athari na hasi na chanya. Athari ya kila jambo inakuja hasi na chanya. Mimi naamini kutolewa kwa Al Hilal kumekuwa na positive moral kwa Fiston Mayele kwa sababu amejua washabiki wameumia, amejua wanachama wetu wameumia, na sasa ni nafasi ya sisi kurudisha hiyo furaha kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa Simba, mchezo ambao sisi tunaamini propaganda yote iliyopikwa hapa baada ya Yanga kutolewa na Al Hilal kuonekana kwamba Yanga timu mbovu na nini, huu mchezo wa Simba unatusaidia sisi kurudisha standard yetu. Kwa hiyo kwa wachezaji hususan Fiston Mayele, hii ni chance ya yeye kurudisha furaha ya mashabiki. Kwa hiyo hii kipigo cha Al Hilal kimemotivate kuja kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Lakini Ali, umesema imemmotivate yeye mwenyewe, timu nzima wanazungumza nini wachezaji kuelekea kwenye huu mchezo? Cause ni mchezo mkubwa.
Wachezaji wakubwa wapo tayari kucheza mchezo mkubwa mara zote. Na Young Africans ina hao wachezaji wakubwa na tuko tayari kucheza huu mchezo. Nimemtaja Fiston Mayele kwa sababu ndio ambaye ulimuulizia, lakini kwa hali ya kikosi na alhamdulillah mpaka sasa hivi hatuna majeraha yoyote kwenye kempu yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba hali hiyo ibakie mpaka siku ya Jumapili, maana Profesa Nabi awe na upana wa kuchagua kikosi chake, kujua nani anaweza kaanza, nani akakaa bench. Kwa hiyo wachezaji morali ipo juu na wako tayari kwa ajili ya dabi.
Itosha kusema kama mkapoteza, kwa sababu matokeo ya alama tatu yapo katika pande zote.
Kwa neno kama
Tutoe kama mtapoteza. Hamwezi kupoteza.
tuwezi kaka.
Kama mtadraw basi, au na yenyewe iwezekana.
Huo ndo ushindi wao. Kwa hiyo sisi tuzungumze tukishinda kaka.
Kifootball inawezekana Ali.
Sisi Yanga hatuwezi kujiandaa kufungwa na Simba ndugu yangu. Kweli hatuwezi kujiandaa kwenda kufungwa na Simba. Sisi tunajiandaa kwenda kuchukua alama tatu. Kwa sababu hizi alama tatu zitatupeleka kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, mahala ambako sisi tunastahili kuwepo. Kwa hiyo sisi hatuna hizo fikra za kuwaza tukifungwa, hapana. Sisi focus yetu ni kwenda kushinda na inshallah tutashinda.
Hakika mnashinda.
Nikwambia focus yetu ni kushinda na inshallah tutapata matokeo kwenye huo mchezo.
Nitoe kama
Toa wewe fikra zako za mkifungwa itakuwaje? Yanga haiwezi kupoteza kaka.
hawezi kupoteza Yanga.
Tumejiandaa vizuri na inshallah tutashinda huo mchezo. Hatuko kwenye kuwaza hayo mawazo eti tukifungwa itakuwaje. Tunataka mashabiki wetu waje kwa wingi, tuhakikishe tunafurahia kwa pamoja.
Nasreddine Nabi amekuwa ni moja ya makocha bora sana kwenye kucheza huu mchezo, na watu wanasema sio tu hapa, toka alikotoka amekuwa akifanya vizuri kwenye dabi. Nataka kujua kuna hombwe la watu wachache ambao walikuwa wakivumisha habari za Nasreddine Nabi, labda huenda hali yake Young Africans ikawa tete. Wengine wanasema anahesabiwa kuanzia hapa. Ni kweli?
Hapana, ni propaganda. Unajua tunaelekea kwenye mchezo mkubwa wa dabi, kwa hiyo maneno lazima yawe mengi. Nabi ni kocha wa Young Africans na hakuna hata tetesi kwamba Nabi ataondolewa Young Africans. Ni propaganda kujaribu kuivuruga timu yetu, kutoa mchezoni. Watu wanachukulia matokeo ya Al Hilal kama failure ya timu, lakini sisi focus yetu imesalia pale pale na tunajiandaa tukiwa tunajua tuna kocha mzuri, kocha mwenye uzoefu, kocha ambaye anajua pia kushinda mechi za watani.
Yes, Ali, niambie, Young Africans sasa, mashabiki wa Young Africans wametoka kupoteza, lakini wanaelewa jinsi gani wanapoelekea kwenye huu mchezo kwamba timu yao inawapa uhakika. Waambie mashabiki wa Young Africans.
Tumekuwa na matokeo mazuri kwenye dabi misimu mitatu minne mfululizo, na hii haitokani na performance ya wachezaji peke yake au game plan ya walimu peke yake. Inatokana pia na support ya mashabiki wetu. Niwaombe waende kwenye vituo vya kukata tiketi. Mzunguko kule ni shilingi 5,000. Wakati tiketi mapema na waje wa support timu yao. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu ni mchezo ambao utatupeleka kwenye kilele cha msimamo wa ligi, lakini pia ni mchezo wa sisi wa kujiandaa kuelekea mechi ya Club Africain. Kwa hiyo waje kwa wingi, waipe support timu yao ili mwisho wa siku tufurahi kwa pamoja baada ya dakika 90 zile.
Ni hakika itakuwa ni furaha.
Inshallah.
Yes, mtazamaji wa Bona TV alikuwa ni ALLY Kamwe ambaye kwenye 1 na 2 alikuwa akijaribu kuzungumza kile ambacho kinaendelea katika kambi yao kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Yanga. Kwenye score sheet ni Yanga yupo nyumbani. Kwenye michezo mitano ya mwisho ya Young Africans, nikiwa na maana dhidi ya Simba Sports Club, karata imelala upande wao, wakipata ushindi mara 2 huku sare zikiwa 3. Simba hajafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wowote ule. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nilihakikisha mkakati huu unakaa sawia, lakini nyuma ya kamera yupo Director Alon.